Huku akidili na hiyo nguo sasa hawezi akakimbilia haraka haraka, kwa sababu nilimwacha hatua ndio nikafunga haraka haraka nikakimbia zangu. Akawa anachungulia, huyu nini, ni mtu kweli? Akaanza kuchafua chafua hiyo nguo, akajua kumbe mtu hakuna. Nilikimbia hatua kubwa. Yaani akaribia kufika na shangaa analia nyuma yangu. Kakaribia kufika. Ndio hivyo nikapiga kelele nikaingia kwenye zizi la ng'ombe. Simama. Kwa anatetemeka. Akaja akafika pale naye haingii kwenye zizi la ng'ombe, lakini ng'ombe wanaogopa sana. Yaani kuingia kwenye zizi sio kirahisi kwa sababu yaani angekuwa amenyatia nyatia anaweza akawa ameingia tu. Sasa pale nikafanikiwa kutoka pale. Sasa katika hayo masukosuko ni mengi sana ambayo yalikuwa yanapitia tu ya kutokana na ujana wangu, jinsi ninavyokuwa natumia kimila yetu. Naweza ikawa kuna sikukuu fulani hivi ukaitwa unaenda, ukaenda, lazima uende na unaenda bila tochi. Kwa kuna mengi lakini mengi sana mengine ya watu tu ya kawaida unaweza ukawa unafumaniwa hivi. Lakini kwa upande wangu ilikuwa sikufanikiwa, lakini kukimbizwa na hao marika ambayo tunafuatilia sisi ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo kule yani adui yenu mkubwa kule porini ilikuwa ni wanyama ama kuna makundi mengine pia ambayo mlikuwa mnakumbana nayo ya watu kama watu?
yani sisi nikupe siri moja ili naye hujue, maana kwambia tunapotea. Haya makundi ya marika kwanza, kuelezea hapo vizuri. Haya makundi ya marika, mfano sasa hivi kaka huyu, yani ndio ilikuwa ndio anayeshika madaraka, yani ndio majeshi ambayo yanatumika sana, kwamba yeye fanye hivi, kuna sherehe fulani pale bwana, ndio anaitwa wao. Sasa wakina Sami watu akiona kwamba sisi tumeshatahiriwa, tumeshatoka, tunataka tuigombee hiyo nafasi aliyokuwepo wao. Yaani kugombea kama unagombea urais hivi. Yaani jinsi ilivyo. Kwa hivyo ni vita kubwa, yani kupigana. Yaani unaweza ukafa bila kujitegemea, pitia tu haya matukio. Kwa sababu kwanza kuimba ile nyimbo zetu za kawaida. Yaani mpaka nikamkute kaka Sami, tunataka leo tukacheze na sisi. Akisema hapana, hapana kweli, yani hakuna. Yaani anaweza akaja Sami mwenyewe peke yake akakuta kundi zima. Afu shangaa unaweza ukakutana wengine wanalingana na Ango Sami kwa ukubwa, lakini sio rika yake. Lakini anaweza akatuchafua akatupiga piga tukakimbia kwa sababu naogopa sheria. Yaani jinsi ilivyo, lazima ukimbie. Kwanza akija kuna vitu vingine vya kuogopa. Unajua binadamu naye waga, yani unaweza ukawa unaogopa binadamu sana kuliko mnyama wa porini. Kwa sababu nakumbuka tulivyoenda kucheza siku moja, hilo lingine ilikuwa ni hatari sasa. Kulikuwa kuna bro wetu tukaenda kumuomba kwamba tunataka tucheze. Alienda kuomba akasema kwamba ndio, kasema imbeni, kachezeni. Sasa kumbe hakumwambia hivyo, kasema hapana leo. Yaani leo hakuna kitu kama hicho. Sasa sisi tukaja tukacheza. Akaja sasa mtu mmoja sasa na kundi lote hilo. Yaani tulipigwa usiku huo. Sasa unaweza ukapigwa ukalala porini siku tatu ili yani kwa sababu yani unaweza ukapigwa na ukiweza kumrudishia fimbo huyo mtu. Aisee wewe, yani wewe sio, yani utakuwa saa hautakuwa salama, yani wewe ni utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unakimbia. Lakini sio kwamba unakimbia tu. Unaweza ukawa unakimbia kujiokoa kwa sababu hautakaa kwa salama kabisa. Yani hilo hautakaa kwa salama. Utakuwa ni mtu wa kupigwa. Pigwa tu. Sasa Hayo ni mengi, sije nikawa naelezea sana, nilikuwa tunataka nifafanulie kwa sababu nao ulikuwa una changamoto hivi na hivi kwa kupigwa pigwa lala polini sio kitu kizuri. Sasa baada ya hapo nikaja sasa, tukaja tukakaa tena na kakaangu tukajadiliana, tukasema itawezekana. Sasa kaka akasema bwana, mi ngoja ni timke naelekea nani hii Zanzibar na kwenda. Sawa, akaenda. Sasa ile ng'ombe moja tuliokuwa tumeachiwa, na mimi nilikuwa nilibahatika kupata mbuzi moja, kwa hivyo mimi ndio nilikuwa naangalia hizo vitu. Sasa alikuwa mambo alikuwa mengi sana, kwa sababu yani ikafika kipindi sasa ambaye yani mpaka naona aibu, yani bila baba inakuwa kuna kitu imepungua nacho hapo. Tulikuwa tunateseka sana kuhusu maisha yetu sasa hapo ambaye nilikuwa yani mpaka washikaji wenzangu akiniambia twendeni bwana tukacheze, yani sina hata raha nazo kwa sababu nafikiria. Ndio hivyo kakaa 2018 ili ndio nikaja kutoka. Sasa hapo nabidi nikupeleke kwanza, japo watu watashangaa, wengine watacheka, wengine ndio hivyo, lakini naelezea jinsi ilivyo kiukweli niliokuwa nao, kwa sababu kila kitu unaelekea unapaswa ujue. Niliondoka saa 11 kupanda gari kuelekea Dar es Salaam. Yaani ndio mara yangu ya kwanza kupanda gari.
Kutokea wapi hapo sasa?
Tokea hapo hapo na ni Mndera, Kisangasa na Kisangasa yeye huko mkoa wa Tanga. Yaani ndio siku yangu ya kupanda gari. Sasa nilipanda hii gari, sikujua naenda wapi. Na elimu na naweza nikasoma soma kwa mbali, lakini sio sana. Sasa nikapanda hii gari nikaja moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Nikashuka pale Ubungo. Kwanza kabla sijashuka, watu walikuwa wananiambia ho, wahuni wapo, utaibiwa. Yaani marafiki wangu wengine ambao nilikuwa nawasiliana nao kwamba wananielekeza utaibiwa. Sasa wakati gari ilikuwa bado haijasimama ili tushuke, shikaje jamaa mmoja akaniambia nitadili na wewe. Sasa huyu ananiambia hivi, sasa nikakumbuka yale maneno anayosema kwamba nitaibiwa. Nikaweka kibegi changu kidogo kwenye kifua changu hapa, yani kwa naegemea. Niko vizuri, simu nayo, fimbo nayo, nilikuwa sina wasiwasi. Sasa nimeteremka, sijui ninapokwenda wapi. Hela imeisha, nauli ndio hivyo imeisha. Sasa pale tukawa tumekaa pale, nilivyoteremka pale basi ndio kaanza kujielekeza tu mwenyewe. Sasa nikafikiria nikasema kitu ambacho kitanisaidia, najaribu kuwaulizia ulizia watu wale wanaolinda usalama wa barabara, ndio watanielekeza vizuri zaidi. Nilikuwa naelekea Zanzibar, yani lengo langu ni kufika Zanzibar, sasa nauli hakuna. Nikashuka nikawa natembea tembea humo usiku, yani pale nimelala pale pale kwenye nani hii, pale kwenye ile stendi. Asubuhi ndio natoka, tena nilitoka saa 12 nikawa naelekea sasa huko. Sasa washamba wangu bana, nikawa nashangaa sana, kwanza hiyo mjini sijawahi kufika. Mi kuona gorofa nasema kwamba ni mlima, kwa sababu nimezoea kuona milima huko. Kwa hivyo gorofa kwangu nilikuwa nashangaa sana, yani nashangaa sana. Nikapita pale posta. Sasa yani nikiangalia hivi ni kama naona kizunguzungu. Yani kwa urefu nataka nione mbele mwisho huko kwa sababu nipo chini.
Sasa yani mpaka naona kizunguzungu, yani mpaka nataka nianguke kweli. Yani nilishangaa sana kuona majumba makubwa namna hiyo. Kwa sawa watu wanashajua kwamba mimi ni mshamba, lakini uzuri ulikuwa sijajionyesha sana. Lakini yani kuna muda mwingine pale nimeambiwa na mlinda salama, angalia mbele wewe. Sababu nilienda sasa nikawa nachungulia ili gorofa lina nini kule. Nataka nijue, yani kwanza nilikuwa sijui kwamba maana ya gorofa ni nini. Kwa watu nasikia gorofa gorofa, lakini sijajua kwamba gorofa watu wanaishi ndani. Sasa pale nikajaribu, nikawa najaribu kuangalia. Yani nikiangalia kidogo naona kizunguzungu. Kwa sababu ya urefu uliokuwa nayo siwezi nikafikia mbali huko macho, yani alafu sasa naangalia kwa kutembea. Sababu unaweza ukaanguka tu. Sasa pale nikatoka toka pale pale, bahati ya Mungu nikaenda pale. Sasa nikafika pale nilikuwa na shilingi 20,000. Nikatoa nikasema naenda Zanzibar ndio. Sasa nataka nikate tiketi. Nikamwambia kitambulisho sina. Hiyo. Sasa hapo kama huna kitambulisho unaenda wapi? Akaniambia nenda pale ukakate ukapige passport size. Nikaenda nikapigwa picha hiyo. Sasa nilipopigwa picha nikaenda moja kwa moja nikampa ile picha. Ni sikujua mengine, nilijua nikipiga picha naenda moja kwa moja nampa picha na natoa nauli. Kwanza nauli 25 alafu na 20. Nilipopiga picha 6,000 na iliondoka pale. Yaani pesa zinaisha isha tu hivi hivi. Ndio hivyo sasa nikaamua nikapelekea hiyo nani, akaniambia hapana, rudisha sasa unanipa ya nini? Rudisha, nenda pale mahakamani. Nikaenda nikaulizwa maswali, una miaka mingapi? Nikasema hivi na hivi, sawa. Wakaandikisha wakanipa, nikaenda nikaitoa. Oya, nauli haijatosha. Yaani kwanza ile 20,000 ilipungua tena kwa sababu pale mahakama walichukua 5,000. 6,000. Yaani sasa nilifika pale nikasema mimi nilijua kwamba hizo pesa niliotoa naenda kumalizia kile nilichobakisha. Kaambia bana bado 20,000. Najutia kwanza kuitoa kwenda kuipiga picha au kuifanya. Sasa sina hela hapa, sasa nitafanyaje? Kajaribu kumwambia nisaidie, anambia si, yani hanielewi. Nikasimama pale pale nashangaa, nikaokota 10,000. Hi, yani maajabu ya Mungu, nikaokota 10,000 hapo. Mjomba wangu akanipigia simu hapo. Nikamwambia, nikamuelekeza. Sasa nilijaribu kumuelekeza kwanza, kaka ananicheka. Anasema kwanza mimi sina nauli, lakini yani ilikuwa yeye ananicheka, alikuwa haamini kwamba ndio nimetoka kuacha mali ng'ombe niliyokuwa na ameniachia. Mjomba akanitumia saa hela hapo 5,000. Akawa tena bado hakuenea hizi pesa. Akatokea jamaa mmoja hapo akanisaidia 5,000 ikatimia sasa nauli. Nalipa nauli lakini yani sintabakiwa hata na 100 mfukoni.
Na ulikuwa unataka kwenda kufanya nini Zanzibar?
Nilikuwa nakwenda kutafuta maisha, nilikuwa najua tena sijaitiwa kwamba njoo kuna kazi. Yani nilikuwa naenda kutafuta maisha.
Na uliwahi kusikia habari za Zanzibar?
Kaka yangu si alikuwepo huko, watu wengi wanakuja, wanayekwenda marafiki wengine ambao walishapitia. Sasa hapo nikafika, nilivyoishalipia pale. Nikapita sehemu. Sasa kulikuwa kuna mstari fulani waliwekwa wa kupita. Sasa nashangaa watu Wanafanyaje hawa? Mbona kama siwaelewi? Yaani mstari wa nini wakati njia ipo nyingine ya kupitia tu. Nikaipitia nikarudishwa. Sasa pale sasa nikasema huyu kashanikamata. Sababu ananiambia upo chini ya ulinzi na nafahamu chini ya ulinzi ni nini. Sema hapa sasa inabidi sasa nijitoe, nisiongee Kiswahili kama nimesomeshwa. Kaambia unaenda wapi? Naenda Zanzibar. Sasa huoni sehemu ambayo watu wanapitia? Akasema hapana, mimi iko imeona njia pusuri nikapita, hakuna matatizo. Nasemaje? Ndio, nikachanganya na Kimasai. Jana natadua ngoitete ne nibidi do paim. Kanyadje? Nasemaje Masai? Nikasema anasema, yani anasema eime neweji. Ah, akachoka akasema huyu. Sasa hapo akanipiga kabisa pingu, akanisachi kwanza, sina chochote. Sasa sijui kaingiwa na huruma naye akaniachia. Akanielekeza vizuri. Sasa baadaye sasa aliponielekeza, aliponiachia nikasema ashe naleng. Unasemaje? Nasema asante sana. Ndio akaniangalia anacheka. Nikajaribu sasa kuondoka sasa, nikamjaribu kumfuatilia bro moja alikuwa hapo. Nikasema huyu bora nimfuate huyu. Hatuongei wala hatufanyi, ila anaenda akikaa nakaa hapo hapo. Sasa pale wanakwenda kabla mjaingia, mjaruhusiwa kuingia kwenye meli, mnakwenda mnakaa kwanza. Tukakaa kidogo muda, tukaruhusiwa sasa tukaingia. Meli ilikuwa ya saa 6. Hasa pale kwenye maji hapo sasa ndio ilikuwa hapo ilikuwa kuna changamoto. Kutokujua kitu ni ngumu sana. Sababu ilikuwa kule gari yenyewe niliyoanza kuingia nilikuwa ikiumba kidogo inabidi nijikamatilie. Yaani kama naendesha mimi kushika ikienda hivi nashika isianguke. Hasa kwenye meli unajua inaenda hivi kwenye mawimbi. Ikaanza kuondoka. Nilikaa na rafiki yangu huyo huyo ambaye alikuwa anafuatilia, lakini hatuja, yaani hata kusalimiana hatujasalimiana. Sasa ikaanza yani ile ya kwanza ile, sasa nikaishika nikaisimama yani nikasimama nishike ili isifike kule na maana inaenda hivi sasa. Kapiga kasema nimefanikiwa. Sasa alipopiga ikaruka sana juu. Kaenda tena. Narudia tena. Yaani sina akili kwamba ni inatembea kwenye maji. Nilikuwa na yani kama naendesha. Yaani jasho linitoka. Shika kile ikiteremka hivi naishikilia. Ikienda hivi na kama pa jamaa ananiambia vipi? Yaani wewe ndio kashtuka sasa, wewe vipi mbona unafanya hivi? Yaani siongee mpaka nimeitoa nani hii nguo kaifunga vizuri. Yaani dereva wa kutosha alafu simwangalie mtu mwingine kwamba anakaaje, mimi najiangalia mimi mwenyewe. Yaani nafanya kazi ya kuokoa, yaani naokoa sasa. I say, yaani pale
Kwani kule Tanga hukuwahi kupita majini?
yaani huko hakuna, si porini tu, yaani pori, yaani gari kubwa ni basikeli, pikipiki kama umeiona, ukibahatika kupanda pikipiki unaenda kuhadisia, jana nilipanda pikipiki. Je, ukipanda gari si balaa? Yaani ilikuwa vitu vya adimu sana hizo vitu. Ila ukiona inapita unakwenda kushangaa. Kwanza yani siku hiyo nilipokuja ndio nilishangaa. Yaani ndio siku yangu ya kwanza kupanda gari. Sasa hivyo hivyo yani misukosuko. Yaani nimefungia kweli nguo nilifungia. Unoni kazana huku ikiyumba Mimi narudisha, ikikaa sawa nasema asante Mungu. Yaani nimefanikiwa. Sasa nikawa naona sasa tunafikia mwisho. Nikaangalia sasa kwa sababu pale kuna kioo ambacho unaangalia, yani tumekaa kwenye nani hii, unaweza ukaona nyumba zile kule magorofa ya Zanzibar. Sema sasa yale kule yote nimeshinda. Hapa sasa itakuwaje? Kwa sababu kupiga breki sijui. Yaani hiyo breki aisee. Nikasema hapa inabidi sasa nitafute nguvu, yani nguvu mpya. Nikaanza kushika kiti ambayo kuna mtu aliyokaa mbele yangu. Yaani hiyo nguvu niliyokuwa natumia, jasho limetoka nani hii, mishipa vimesimama humu. Na Tanzania watu wa wakaanza kuniona wakawa wanacheka. Masai vipi? Pale alivyosimama tu pap. Siamini, nachungulia huku dirishani huku kuna kioo, kaangalia hii imesimama kweli. Hasa nikaona sasa pale akawa ananiambia, "Wewe vipi mbona unahangaika hivi?" Yaani watu walicheka, walicheka. Nikamwambia, "Nyie, nisingekuwa mimi mngekuwa wapi nyie? Yaani mngekuwa wapi? Yaani I say, yaani kumbuka wala nachekaga hata mwenyewe tu. Ile yaani nikamwambia kwani wewe ulikuwa unafanya mimi nawazuia nawaokoa msianguke. Kwani mlikuwa muoni kwamba ilikuwa inataka anguke? Sasa pale jamaa, yani kwanza yule jamaa aliyopo hapa hapa alicheka mpaka ndiye yani alicheka mpaka watu wengine wakaniona kwamba anafanya kazi. Jasho limenitoka. Alafu ndio mnakuja mnicheka hapa. Sasa pale tukawa tunashuka. Sasa akaniambia, we unaenda kuteseka bure. Ile ina mtu ambaye anaendesha. Sasa mbona simuoni huyo mtu? Unajua yani nilivyoingia nikamtafuta mtu, hakuna mtu anayeendesha kwa sababu tulikaa sisi tu. Yaani kila mtu anakaa. Kwa hivyo mimi nilijua mahesabu yangu hii inatembea peke yake. Kwa hivyo tujiokoe, yani ikianguka mjiokoe wenyewe. Safari niliposhuka tukaenda mpaka kwenye stendi za magari, yani vigari vinavyokwenda sema Kiwengwa, ni hii Nungwi. Pigia rafiki yangu simu, oya, nipo sasa hivi hapa darajani. Haamini, umefika ndio. Akaniambia sawa, ngoja basi nije. Sa akatokea hapo akanisaidia. Akanisaidia tukaenda moja kwa moja. Yaani ndio msaada niliompata kwake. Huyo rafiki alikuwa amenishika sana, yani alikuwa mtu wa karibu lakini sasa kule naye ilikuwa na kazi yake ilikuwa ndogo, sio ya kufanya ya kusaidia sana. Alinipeleka kwa nauli mpaka Kiwengwa, so nikakaa Kiwengwa pale, tukawa tunakaa, yeye ndiye anafanya kazi pale. Kaa nazunguka zunguka, sina kazi sasa. Huyo sasa akatokea akaniambia, huyo rafiki yangu akaniambia kuna kazi utakuja kuifanya hapa. Akaniunganishia hiyo dili ya kazi, nikapata hiyo kazi nikaendelea. Kwanza yani ilikuwa kazi ya kwanza niliyofanya ilikuwa ya bei ndogo, yani nilikuwa nafanya kazi ya mshahara ndogo sana. Na pia yani unaweza ukafanya kazi ukishamaliza unakwenda hujui pa kwenda kulala, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya ulinzi ilianzia. Huna pa kwenda kulala. Kwa hivyo ukitoka pale utajua mwenyewe sasa utaenda wapi. Kuoga ndio nafuu kidogo, unaweza ukapata ya kuoga. Hivyo hivyo sasa yeye akaja kuondoka. Sasa alivyoondoka akaniacha kwenye mazingira magumu, kwa sababu yeye alishazoea, kwa sababu akipitia pale anapata tunakula. Sasa nimebaki peke yangu. Sasa pale najua njia bana ni kitu kingine ambacho kwanza hiyo jina iliheshimike tu, kwa sababu njaa itakufanya Ufanye kitu ambacho huwezi, yani kwa hata kama ulikuwa una aibu, hiyo aibu itatoka. Sababu nilikuwa nikiwaona wenzangu wanakwenda wanadili na wazungu. Sasa Kirengesa sijui. Hiyo Kirengesa sijui kabisa. Yaani kuhusu Kirengesa pale ndio haraka, ndio hatari. Nikakaa kasa siku moja nimelala, yaani siku nne nimelala njaa. Sasa nashangaa jamaa akienda kuongea nao hao wazungu Kirengesa na wanapata chakula. I say, inabidi sasa hapa nijitoe hii. Sasa sijui, lakini leo ngoja nijitoe. Saa 12 nikaanza kusimama kwenda sasa kutafuta yani kitu cha kula. Nikakutana na mzungu. Kwanza I say, huyo mzungu alikuwa ni mzungu ambaye kashazoea mazingira huku, lakini anajua Kiswahili kwa mbali. Sasa mimi nilisema nitakuwaje sasa, kwa sababu sijui sasa hii Kiingereza itakuwaje. Nikaanza kuongea naye sasa. Sasa naongea naye Kimasai, Kiswahili, nachanganya yote, sijui lugha. Kashindwa kunielewa sasa. Kaona kwamba anielewi sasa, kani kuongea naongea Kimasai na Kiswahili. Akawa amesimama akiniambia where are you from? Mimi nasema kwamba ameniambia chukua pesa. Yaani akisema where are you from? Mimi nasema kasema yaani nafikiria nasema atakuwa amesema, nikamwambia yes, lete. Sema kaa sana. Akisema what? Sasa what? Akisema what? Mimi nitajua amesema una change. Yaani nikajiuliza change sina, yaani mimi nikajiuliza sasa nataka atoe shilingi ngapi mpaka change. Nikawa namuelekeza duka la mbele hapo kwamba twende tukachange hapo. Akasa nini? Akasema what? Sasa akirudia akirudia, nikasema hii balaa sasa. Sasa mpaka najadilia hivi atakuwa kweli anasema change au sasa akaa saa ameongea maneno mengi ambayo yani sijasikia hata moja. Ambaye anamwambia kwa Kimasai ngila doi, maana hebu rudia. Sema what? Sasa hiyo what ndio akisema ndio napotea sana, kwa sababu kila nikiongea Kimasai lazima aseme hivyo. Sema hii hatari sasa. Ndio hivyo akaondoka. Alivyoondoka nikamfuata. Kuna yani aibu yangu niliyokuwa nayo imeisha. Nikamfuata, nikaongea naye, nikaruka. Sawa, wazungu anapenda tukiruka. Nikajaribu kuruka mbele yake sasa. Nikaruka, nikaruka. Yaani mpaka jasho limenitoka. Akawa amecheka sasa. Sasa alipocheka nikasema hapo hiyo change lazima itapatikana tu. Akawa amecheka, mimi naruka. Kaniambia okay okay. Sasa akisema okay, hapa mimi nasema endelea endelea. Jasho limenitoka mpaka alivyofanya hivi ndio nikasema akasema punguza. Sasa bado baada ya kuacha kabisa bado naruka ruka tu kidogo kidogo. Akafanya akanishika sasa, akaniambia, akawa anaongea hiyo Kiingereza chake. Sasa akiongea ndio ananipoteza kabisa. Akawa anaongea kwa haraka haraka. Yaani akiongea kwa haraka haraka najikuta kama akili yangu yani kama sina akili fulani, yani akili limetoka hapo. Yaani mbaya najilaumu. Sasa pale akatoa yani tena, yani bahati nzuri shangaa ananipa 2000 za Kitanzania. Akasema huyo alikuwa ananiulizia change, sasa hii change imepatikana wapi?
Yaani najiuliza mwenyewe sasa, au anataka nimpe buku? Nikamwambia sina change hapa. Sasa pale mzungu nikawa najiuliza hii 2,000 aliyonipa ina maana nitoe change tena. Sasa inabidi sasa nijisearch huko, nikasema, nikajiuliza sina change, maana nilifikiria nikasema pengine anataka buku. Sasa nashangaa alivyotoa akaniambia, akanipungia mkono akaongea sasa hiyo lugha yenyewe Kiingereza. Nashangaa akaondoka, nikajua itakuwa ni ya kwangu hii. Ndio mara yangu ya kwanza kudili na mzungu, ndio nikapata chakula. Sasa nikawa sasa mzoefu sasa. Ila yani yale maneno niliyoishikashika kipindi anaongea nikaenda kuuliza kwa rafiki zangu anayejua. Ndio nikapata sasa, kumbe akisema hivi ndio sasa nikawa yani nafanya nikisikia neno moja naenda kuuliza maana yake. Nikakaa katika mazingira hayo tena, bahati ya Mungu nikaja kupata kazi nyingine. Hiyo kazi ilikuwa kwa inanilipa kiasi fulani, sio mbaya, lakini sasa ndio hapo ndio nikaanza kuwa naabudu sana, yani kwenda kanisani naenda kuomba. Sasa mwenye nani bosi wangu hataki
Ilikuwa kazi gani?
kwa kazi tu ya nani ya nani hii ya bichi kuwasimamia wazungu, kazi tuseme tu ya security. Sasa pale nilikaa siku ya kwanza nikapiga maombi. Yaani maombi kumbe hayana, huwezi kusema kwamba maombi kuna maombi makubwa, hapana, maombi ni maombi tu. Kwa sababu ingekuwa sio maombi, kwa sababu pale nikiomba tu kidogo anafika, lazima atafika muda huo. Na hata kama hajasikia, sijui anapatia taarifa wapi. Ananiambia hiyo mambo nataka wewe upo kazi au upo kwa ajili ya kuomba. Pale naogopa. Kuna mdada mmoja alikuwepo hapo naye ndani, tulikuwa tunaishi wote. Naye akaja kuniita akanielekeza kwamba hivi na hivi, kwa hivyo ujichunge. Yaani ilikuwa tunapata shida kweli humo ndani. Tulikuwa ni kidogo tu ukifanya ibada yako wewe tayari kashasimama. Tena akifika unakinga makofi, yani anakupiga kofi na ikinga, yani furugu. Sasa ilikaa sasa nilipenda sana, ilikuwa jinsi nilivyokuwa mazingira pale, nilikuwa naomba sana kusoma neno. Sasa ile mdada akaja akafukuzwa, tukakutwa tulikuwa tunashauriana kuhusiana mambo ya Mungu hivi na hivi. Sasa kwa sababu Biblia yenyewe jinsi ilivyo, kwa sababu kuna vitu vingine nimesahau nyuma kidogo, inabidi nielekeze. Biblia niliyokuwa natembea nao sijui kusoma, lakini kwa kuna rafiki yangu anapenda kunifundisha. Sasa katika hali niliyokuwa niliona faida ya Biblia, niliona faida ya Biblia mara mbili. Kuna mtu mmoja kwanza aliyekuwa anataka aroge shamba letu, yani isizae, kabila moja anaitwa Wanguu. Sasa kila akienda pale kufanya mambo yake anashindwa. Anasema nimekuona, wakati mimi nipo sehemu nyingine. Yaani yeye anajishtukia kwamba ya, lazima wewe, yani anasema kila nikifika pale na kuona. Kwa sababu alifika siku ya tatu ya nne akasema hapana bwana, kaja kuniomba msamaha siri, yani kwenye siri, kisirisiri. Sasa sikujua kinachoendelea. Kaniambia baba, nilikuja hivi na hivi, kwa hivyo nakuomba unisamee na pia uniambie hiyo dawa wewe unaipatia wapi? Sasa kwa sababu anajua kwamba Nina dawa ambaye kila akifika pale na mimi nafika. Akawa ameshindwa katika njia hiyo. Sasa akawa ananiomba, nikamwambia mimi sina. Ila nikaonyesha Biblia kwamba hii ndio ilikuwa silaha yangu, sababu nilikuja kugundua. Mpaka tukifika muda saa 4 tuna huyo rafiki yangu tulikuwa tunasoma sana neno, yaani tulikuwa tunasoma sana sana. Ila yani yao anasoma ananielekeza kwa sababu mimi kusoma sijui. Ndio sasa ikafika muda ambaye nilikuja kutoka nyumbani huko. Sasa nilivyokuja kupata hiyo kazi tena nikaendelea na kazi ya hiyo Biblia tu alinisaidia sasa. Kwani tukisoma neno na hiyo msichana alikuwa anafanya kazi za ndani pale, tunaharibu mpango ya bosi wetu. Yaani kwa maana kuna vitu vingine vinaendelea humu ndani. Sasa ukiacha kusoma ama ukuomba, unajua unaweza ukakaa ukasinzia. Ukisinzia pale lazima nashangaa, yani unamuona mtu anakuja huyu ndio unashtuka. Kwa kuna yani kuna vitisho vitisho maeneo yale. Sasa yule mdada akaja kuondoka. Alivyoondoka akarudi tena. Akavumilia hivyo hivyo, tukavumilia ndio hivyo. Mimi nikaja kuishiwa kazi hapo. Katoka nikamwambia, wakati anaenda alikuwa ananiambia kwamba wani huko na uenda saa jaribu kutafuta kazi na mimi nitakutafutia. Yaani tumeshakuwa sasa marafiki wa kufanya kazi. Yaani kama ndugu, lakini hatuna ndugu. Hatufahamiani, tumefahamiana tu hapo hapo kazi. Na alikuwa tunaheshimiana kwa sababu yeye ilikuwa ni aliokoka. Aliokoka tangu muda. Sasa nikatoka pale, nikawa ninatembea tembea mtaani, nikamkuta mama mmoja alikuwa anatafuta mfanyakazi wa ndani, nikasema ngoja nimtafutie huyu mdada. Akaja nikaunganishia akaenda pale. Alivyoenda pale huyo mama naye akaniambia hapo kuna kazi naye pia. Kazi nzuri tu. Tukawa tena pamoja vile vile kama mwanzo. Yule mama alikuwa ni aliokoka na kwa hivyo anatupa muda, tunasoma neno, tunaimba. Sasa hapo ndio idea ikaanza, tamani niimbe siku moja. Tukawa tukajadiliana hivyo hivyo. Tukatoka sasa tukarekodi sasa nyimbo. Tumesema hapa tukashindwa sasa kufika pale kwenye studio, tunashindwa, tuna aibu. Sema tangulia wewe hivi na hivi, tukashindwa. Lakini tulijiandaa kila kitu. Sasa tukawa sasa pale tumetoka, hatujafanikisha. Tukaanza kukaa hivyo hivyo, tukaanza sasa kazi ya kusoma Biblia kwa wingi, tukasahau kwamba tupo kazini. Yaani kipindi ambayo tunapata tunakaa tu hivyo hivyo. Ndio hapo ndio nikajua sasa kusoma. Yaani nimesoma Biblia ndio nikajua kusoma. Yaani kusoma kwangu imepitia hapo, na shangaa tu inafunguka, akili yangu inafunguka. Mdogo mdogo hivyo hivyo nikafahamu, fahamu yangu ikaja. Basi siku moja nikaja kufukuzwa kazi, bwana wewe umekuwa sasa hufanyi kazi kwa sababu mnakuwa mnasahau.
Na kanisani mlikuwa mnaenda?
Yaani ikifika Jumapili bosi wetu anatupeleka wote, kwa sababu anapeleka kanisa.
Kanisa gani?
Nilikuwa nakumbuka kanisa la naitwa kanisa la Anglikana. Sasa tukawa tunaenda kuabudu narudi. Sasa katika mazingira hayo sasa tumezoeana sasa mpaka tunasahau, nikaishia kazi yangu ikaishia hapo sasa. Nikatoka pale. Sasa Mungu ni mkubwa. Nikatoka pale sina sehemu ya. Sasa nikawa nawaza sasa nitaenda wapi? Nilipotoka nikakaa kaa nazunguka zunguka, yani nashindilia kukaa kwenye baa kuangalia mpira za Ulaya nini mpaka asubuhi.
Mchana ndio unaweza ukalala kwa sababu unaweza ukaingia kwenye pori tu ukaenda kulala porini, kwa sababu huko Kiwengwa kuna vipori vipori, unaweza ukalala fresh, mambo yanakwenda. Sasa bahati nikapitia pitia bichi pale, kwa sababu ilikuwa yani kazi yangu kubwa sasa, yani ilihamia sasa pande ya bichi pale kutafuta saa riziki kupitia bichi, vinyago vile unaweza ukampromise mzungu ukapigia kelele hivyo hivyo. Kiingereza sijui hivyo hivyo, lakini ilikuwa nafuu kidogo. Kuna vitu vingine sasa nimeshafungukiwa kidogo, nimeshafahamishwa, ila kuna mapungufu makubwa. Yaani naweza mzungu akaongea, mi kazi yangu ni kufanya hivi, yani kile alichokisema mi naweka sawa tu. Sasa pale nikapata kazi nyingine tena, ndio hapo nikakaa pale kwa amani sana, lakini
Kazi gani?
ilikuwa yani ilikuwa kazi pale, ilikuwa kazi ya naita kazi ya nani hii ya kutengeneza vinyumba vile vya nani hii, yani vinyago tu mfano, lakini nasema ngajondero ni maana yake unaweza ukatengeneza kitu ambacho kinaweza ikafanana na paka hivi fulani na panya, lakini kwa udongo. Hiyo udongo yenyewe ni udongo nyekundu, lakini si mtengenezaji sio mimi, bali ni mchanga nachanganya na ni hii udongo sasa. Alafu pale huyo jamaa bosi wangu akawa amependa kazi yangu, sasa alikuwa ananilipa 300,000 hivyo hivyo, mshahara ikawa mkubwa, yani napita mwezi na katika anilipi, pita miezi mitatu sijalipwa. Kasirika, kamuita kakaangu sasa, tukaenda mpaka tukamshtaki bosi. Ila nilijiandaa mara ya kwanza, nilichukua maamuzi yangu, yalikuwa maamuzi mabaya sana. Niliamka tu asubuhi, nikafunga sime sawa sawa fimbo, yani nimesimama jeshi la mtu mmoja, kaelekea chumbani kwa bosi. Kaka ilikuwa saa moja moja. Sasa muda huo yeye analala. Nani? Mimi Rafaeli. Kuna nini? Kuna nini? Ina maana hujui? Yaani majibishano yale. Toka nje bwana unione leo. Yaani leo kitaeleweka hapa. Akaanza sasa, akawa anaongea kwa utaratibu, bwana ni hivi na hivi, akawa yani akawa anapiga sikuelewi. Sasa alikuwa yani nikiwaga nikikasirika sana nashindwa kuongea Kiswahili. Yaani Kiswahili ni yani kinapotea. Bora niongee Kimasai. Kimasai pale ndio najua naongea nini. Ila nikiongea Kiswahili huku nimechukia, ikakuwa ngumu, siwezi kabisa. Akaona kabisa hapa nikitoka hapa itakuwa yani hapa kitaeleweka kwa sababu nimekasirika. Kakaa mpaka saa 6, yani hapa siondoki leo. Akakaa akasema ngoja sasa nipigie polisi simu. Nikapiga mahesabu ya kwenda selo tena. Hiyo ndio huko naogopaga sana. Nikasema haya, kwa hiyo unampigia? Ndio. Sijajua kwamba alikuwa anapiga, lakini yeye anaongea halo. Akawa anaongea, mimi nikasema ngoja nitoke. Nikatoka nikamuita kakaangu, tukaenda kabisa moja kwa moja kituoni. Tukaripoti kwamba hivi na hivi. Akaitwa. Ndio akaja akaongea akaongea akatoa 200,000. Sasa nikasema hapa sasa inabidi niondoke. Ndio moja kwa moja nikaja nyumbani kurudi tena. Lakini hela yangu nilidhulumiwa hiyo. Dhulumiwa kama hivi. Yaani hela yangu nilidhulumiwa hela ambaye ingenitoa kidogo japo sio nyingi sana, lakini kwangu ni hela. Nikarudi nyumbani nikakaa. Sasa hapo mawazo sasa kaja mawazo ambayo ilikuwa ya kazi kabisa, yani kana mkumbuka baba.
Namkumbuka baba sana, yaani nilikuwa nakumbuka baba kwamba alikuwa, yaani namkumbuka sana, nikaja kupata mawasiliano yake kidogo, nikawa tena sikuendeleza kuwasiliana naye. Lakini nishajua kwamba yupo Morogoro. Nikatafuta shilingi 50,000 tena nikaipata, nikaondoka.